Mwenyewe Lil Ommy kutoka pale Times FM. Mambo vipi bro?
Kizazi sana.
Kizazi sana.
Yeah.
Kwanza hongera brother, nilikuja kupiga nawe story pale Times, nilikupa hongera zako za kutosha na leo tena nakupa hongera.
Asante sana mzee, feels good man.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Brother OMMY, kwanza tuje kwenye kitu ambacho leo kimefanyika hapa cha ALIKIBA. Naona umekuja kutoa support zako bro.
Ni kitu kikubwa cha kuweza kufanya listening party, lakini kuinvite waandishi wa habari, kuwapa thamani yake, kuweza kuongea na media na press ni kitu kizuri, lakini pia kuweza kuleta chachu kwenye game kwa maana kuintroduce msanii mpya na vitu vya namna hiyo, lakini pia kuanza kuona sasa tunaanza kuwa na shows mbalimbali, inakuja show ambayo inaonekana pia inaweza ikatoa nafasi kwa wasanii wapya, vijana wapya ambao wametambulishwa na wengine ambao wanaweza kupatikana huko, lakini zaidi ni kutoa ajira kwa vijana mbalimbali, kuchangia pato la taifa. So hii yote ni katika harakati za kuifanya Bongo Flava kuendelea kumaintain, kubakia kuwa ni sehemu ya burudani Tanzania ambayo inaburudisha, inaelimisha, inatoa ajira na vitu vya namna hiyo, inatangaza nchi, inavutia utalii na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni step nzuri, ni kitu kizuri ambacho tunaona ni kwamba game haijastuck, yani game haijalala. Leo unashangaa huyu ana kitu hichi, mwingine ana kitu kile, yule anafanya hivi, kesho kafanya vile, na vyote ni vitu positive, vitu vikubwa vizuri vya msingi ambavyo vinaichangamsha hii game.
Brother OMMY, mi naona support yako kwenye mziki wa Bongo umekuwa mkubwa sana. Yaani nasema katika watangazaji 10 ambao wana support mziki wa Bongo, OMMY utakuwa nambari 1 kabisa. Tumeona pia katika tuzo yako watu wengi sana walikuwa wametoa mashavu na vitu vinginevyo, lakini kwenye mapokezi hatukuona wasanii kuweza kutoa mwamko wote kwenye kile kitu. Watu wengi tumefanya nao interview, wengi imewauma na wengi wamezungumza negative sana kuhusiana na mapokezi yako kwa wasanii wa Bongo Flava. Kimekufunza nini?
Inahitaji kuwa na moyo mkubwa kuwa king, unanipata? Inahitaji kuwa na a big heart ili so mimi ni kama mtu ambaye nipo hapa nafanya vitu kwa wasanii karibu wengi wote ambao wewe unawafahamu. Kwa hiyo sometimes wakati mwingine tunasema ni kwamba mtoto akinanii mkono, unanipata bana, ukati. So mimi siwezi kuwa na ni kama baba, unanipata, huwezi kukataa wanao. Kwa hiyo hao wote ni familia yangu, mimi naenda nao kizazi kabisa, lakini unaona, unajua, unamwona nani yupo, nani hayupo, nani anajikataa, nani yuko real, nani yuko fake na vitu vya namna hiyo. Lakini mimi siku zote huwa nasema ukifanya kitu, fanya kitu kwa moyo mmoja na usitegemee, do not expect anything in return. Usitegemee kitu chochote kile. Yani kama wewe ukinisaidia mimi sitakiwi, yani wewe hutakiwi kutegemea mimi kuna siku nitakusaidia, kwa sababu pia unaweza kujikuta ni kwamba unawasaidia wengi sio ambao watakuja kukusaidia, na wanaokujua sio wale ambao watakaokuja kukusaidia. Inaweza katokea mtu tofauti kabisa ambaye hata hakujui. So isiwaumize hiyo mashabiki, lakini tujifunze. Lakini pia nadhani kama watu umesema umefanya nao interview na wameongea yale walioongea, wayachukue yale ya msingi, wayafanyie kazi, wabadilike na vitu vya namna hiyo. Mi kwangu mi sina noma tu, so na ndio maana nasema it needs a big heart, inahitaji kuwa na moyo mkubwa to be a king. It needs a big heart kuwa na kuviona vitu, kuvitafakari na kuvichuja. Alafu mimi siwezi kuact tofauti. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikanifanya nika act tofauti, lakini vitu hivi vya namna hiyo kwangu mimi ni vitu vikubwa, lakini pia ni vitu vidogo, so don't mind them. Usi mind sana, lakini yes, kama mashabiki wanaongea, wape nafasi waongee, kwa sababu labda wao inawakata, inawauma, na kila mtu ana haki ya kuongea. Kwa hiyo huwezi pia kukataa comments za watu kuongea vile ambavyo wao wanajisikia. So kama watu imewauma na imewakera, nadhani wale walengwa wanaweza wao wenyewe wakapima. Mimi siwezi kuja hapa kuanza kumind na vitu vya namna hiyo na nini na nini, that's not me. Yani usitegemee kuona mimi naweza nikawa nina hizo ku act crazy vya namna hiyo. Kuna vitu vinaweza, yes, sometimes naona vitu haviko sawa, lakini mimi naweza nikamalizana na watu kimya kimya tu. Lakini inabidi pia watu to change, to shape, and we got to be real to ourselves. Tuwe kweli ndani yetu. Alafu pia tuache kuwa na ile mitazamo tofauti katika game. Lakini pia watu wengi nadhani sometimes uoga unawafanya mpaka wanapoteza mapenzi sometimes ya namna nyingi sana. Kuna quote mimi naishi sana kwa kumsikiliza sana Pac, ndio maana sometimes hata vitu vikitokea vikinifika haviwezi kunifanya na act crazy, kwa sababu ni vitu ambavyo kama siwezi kusema kwamba I see things coming au kwamba hiki kikitokea mimi najua nitatokea wapi.
Ni kwamba fear is stronger than love. Ni quote ya Pac hiyo, anasema fear is stronger than love, yani uoga una nafasi kuliko mapenzi. Inaendelea, Pac anasema all the love that I gave didn't mean nothing when it came to fear. So it's all good, I'm a soldier, I'll always survive. Yeah. Hiyo ni kwamba upendo unaoutoa unapotea pale ambapo panapoingia na uoga. Sio kama unanipata? So we need to be real to ourselves, true to ourselves, tuwe kweli, tusiwe na rangi mbili, tusiwe tofauti tofauti, tusiwe kwenye mtandao tunaongea hivi lakini kwenye maisha tunaishi hivi, na tusiwe pia tunaishi hivi alafu kwenye mtandao tunaongea hivi. Lakini again, Bongo Flava ilipofika, industry ilipofika, imefika sehemu kubwa sana ya. Kwa hiyo kama umeona ni kwamba au mashabiki umesema au labda baadhi ya wadau umeongea nao wameongea hivyo, ni maoni yao, tuyachukue, tujifunze, alafu tubadilike kutokea hapo. Lakini pia isitufanye tukaanza kutengeneza hisia ngumu, si unanipata? Kutengeneza hisia ngumu ndo kama huku mimi mwenyewe labda nisingeweza kuwa na mzuka wa namna hiyo na nini, lakini ukumbuke effect yake ni kubwa sana. Effect yake inakuja kwenu nyie waandishi wa habari, mtaweza mkakosa labda hata hizo content na vitu vya namna hiyo, nikiwemo na mimi. Pia inaenda kwa mashabiki, inaanza kugawa watu na vitu vya namna hiyo. Hata serikali yenyewe inafanya jitihada za kuja kupush industry, ikaona sasa watu wenyewe kwanza wenyewe kwa wenyewe hawako sawa, yani wenyewe kwa wenyewe tu hawasapotiani. Alafu wao wanataka sisi tuwasupport kwenye nini? Sasa tuna support industry au tuna support mtu mmoja mmoja individual? So hivi ni vitu vya kuviangalia.
Sawa, nimepitia baadhi ya interview ambazo ulikuwa unazifanya. OMMY, umeonekana interview zako ukiwa vitu vyako unavyokuwa unavioji kwa wasanii viko real, yani unaga kufunga funga maswali. Why? Hebu tuweke sawa kwenye ile. Yani ukimuuliza msanii kitu fulani lazima ukiweke open sana.
Ndio hiyo again ninavyosema, kuwa real tu, kuwa mkweli. Media ina sisi ni labda aliyekuja na neno radio presenter, sijui alikuwa anafikiria nini, labda na vitu vya TV presenter. Wewe ni mwakilishi tu ile presenter, wewe una represent. Kwa hiyo wakati pale una present is one, lakini pili una represent wale watu. Wale watu wanahitaji majibu ya vile vitu. Sasa wewe ndio una access ya huyo mtu. Wewe ndio una nafasi ya kumpigia huyo mtu, kukaa naye, kuongea naye kwa niaba yao. Wao wanamuona tu kwenye mtandao, wanamsikia kwenye radio, wanamuona kwenye TV, wanamsoma kwenye gazeti. Hawana hiyo access ya kuweza kumuuliza hivyo vitu. Sasa lazima uulize direct ili majibu yapatikane na watu waweze kujua ukweli kuhusiana na hilo jambo. Kama linakuwa ni uvumi, linaweza likafungwa siku hiyo hiyo muda huo huo. Kama inakuwa ni kitu ambacho watu wapate majibu, wanapata muda huo huo, na ndio faida. Kwa hiyo sababu pekee ni kwamba lazima tuhakikishe wale watu wanataka kusikia nini na tuwape majibu yao. Lakini pili ni kuwa na katika taaluma. Taaluma pia inaturuhusu ni kwamba tusiwe bias, tusiwe na upendeleo. Unanipata? Unaweza kuwa na interest zako, lakini inapofika kwenye kazi yako unaacha interest zako na unafanya kazi yako. Kama mimi, kwa sababu nasema kila siku namzimika sana Tupac, maana labda kwenye kipindi changu mimi ningekuwa napiga nyimbo za Tupac tu. Ile ni interest yangu. So achana na interest yako. Wewe mapenzi yako na Tupac ni ya kwako, kwenye simu yako, kwenye gari yako utasikiliza. Sisi tunataka hapa kusikia hawa watu. Wape kitu ambacho watu wanataka na usilete interest yako pale. Kwa hiyo ukianza kuleta interest ndio hiyo kwamba kuna vitu huwezi kuviaddress na vitu vya namna hiyo. So kwanza inaanza wale watu wanataka kusikia nini, na pili kufata taratibu za kazi yako inavyotakiwa ufanye.
Okay, tuje kwenye swali. Tumeona leo hapa ALIKIBA ameronji hicho kitu. Pia kuna kijana ameleta hapa penseli. I mean, watu wengi walikuwa na maswali juu ya kile kitu, huenda ametumwa na Diamond na vitu vinginevyo. Wewe kama kwa mtazamo wako OMMY, hebu tuweke sawa kwenye
Game inavyoenda bana, inaenda hivyo hivyo ambavyo inaenda, na inabidi tuende nayo hivyo hivyo ambavyo inaenda. Labda kuna siku vitu vinaweza vikaja vikabadilika na vitu vya namna hiyo. Lakini hivi vitu nadhani hata nje ya nchi huko tunaona watu wanafanya vitu. Na nipata Kanye West alienda alimnyang'anya tuzo, alikuwa nani yule? Taylor Swift, something like that. Akasema tuzo ni ya Beyonce na vitu vya namna hiyo. Tunaona pia kwamba watu wengine wanaenda wanaongea tweet kali kabisa na vitu vya namna hiyo. So sometimes vitu vinakuwepo kwenye game na watu wanavifanya pia ili kuchangamsha game. Lakini kama it's all about love, mimi nadhani hiyo ndio ya msingi kuliko chote. ALIKIBA ameongea vizuri kuhusiana na Diamond hapa, amemuongelea positively na vitu vya namna hiyo. Nadhani hiyo ndio tuondoke nayo. So hayo mengine yanabakia tu ni chachu ya kuchangamsha game, na yanakuwepo na uwezi sometimes kuyakataa.
Kwa sababu unakuta sometimes hata huyo dogo hajatumwa, sometimes wa mashabiki wana mapenzi mpaka yanapitiliza. Mi sometimes nakutana na watu, yani mtu ana mapenzi na wewe mpaka yanapitiliza, unanipata? Sio kwa maana mbaya, unanipata? So mtu anaona, kuna hiki kilitokea, acha niende nacho. Huyu aliandika kuhusiana na penseli, acha mimi niende na penseli, lakini hana ulinzi, hana, yani kaja kwa kujiamini kwanza. Kwa hiyo hayo ni mapenzi ya mashabiki ambayo huwezi kuya restrict. Na mimi nimependa pia ALIKIBA amekuwa very professional kuweza kuchukua vitu vya namna hiyo na vitu vya namna hiyo. So hawa wote ni wasanii wazuri wakubwa, wanafanya game. Diamond anaifanya game poa sana, umeona ana show yake hapo ya Wasafi Festival and stuff like that. ALIKIBA anakuja na Unforgettable. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo pia hata mashabiki wenyewe, kwa mfano huyo dogo ambaye kuja na penseli alikuwepo pia kwa Diamond, huyo huyo pia dogo amekuja kwa ALIKIBA. So tunahitaji hiyo love na vitu vya namna hiyo. Mwisho wa siku muziki uwe muziki, biashara ya muziki iwe biashara ya muziki, na mashabiki na wenyewe wapate nafasi kama hivyo kwenda kukutana na wasanii wao, kama ni kupiga nao picha, kufanya nao mahojiano, kuwauliza maswali na vitu vya namna hiyo. Tunahitaji sana hiyo love.
Okay, ALIKIBA amezungumza kauli nzuri sana kuonyesha kwamba hawana matatizo yeye na Diamond, na tunaona Diamond alitoa kauli moja siku ya conference yake kwamba yuko tayari ALIKIBA perform kwenye Wasafi Festival, na watu wengi wamekuwa wametoa comment nyingi kwamba kama kweli hawana matatizo baina yake na Diamond, kwa nini asikubali kwenda kwenye Wasafi Festival kesho? Nimeona pale katika baadhi ya maswali ALIKIBA pia alikuwa analizungumzia hilo swala. Au mimi niweke sawa kwenye hilo. Wewe unahisi kama alikuwa hawana matatizo, kwa nini ALIKIBA amekosa kwenda kuperform kwenye Wasafi Festival?
Again, mimi siwezi kumuongelea ALIKIBA kwa nini hawezi kwenda kuperform au kwa nini aende kuperform, yanabakia ni maamuzi yake. Mimi sio meneja wa ALIKIBA, sio baba yake, sio kaka yake, sio nani yake. Tunakutana naye tu kwenye media, mimi ni presenter tu, anaweza kawa ananiheshimu kwa nafasi yangu, sina mamlaka pia kumwambia kwa nini afanye na kwa nini asifanye. Labda Diamond alitamani kupanda naye ili waonyeshe kabisa wazi kwa mashabiki kwamba bana, sisi hatuna noma, kama ambavyo Wizkid na Davido walifanya wakaimaliza hiyo. Kwa nadhani iko ni kitu kizuri, labda kama kingefanyika, huenda ALIKIBA naye amekuwa na show yake na ratiba zimepishana. So kama hawana matatizo, waje labda wafanye siku moja kitu cha namna hiyo ambacho labda watu wanataka. Na pia kuna sababu za ndani ambazo zipo ambazo labda tunaweza tukawa tuzifahamu, kama ambavyo labda siku anaweza kaja aka address, inaweza kawa kizazi kabisa. Yeah.
Okay, tumalize kwenye Baba Lao. Tumeona ni ngoma ambayo Diamond ameitoa kipindi hiki cha mwisho na imekuwa ni ngoma kubwa sana. LIL OMMY, wewe ni mtu ambaye uko kwenye media, hebu izungumzie kidogo au tuweke sawa kwenye Baba Lao.
Diamond ni mtu ambaye amekuwa ana create trend kwa muda mrefu sana. So sometimes labda kuna level alishafika yeye kwenye muziki, akaona nimeshafanya vitu vingi sana, kama kuimba, kuumizwa, nishaumizwa sana, nilishaimba hisia sana. Lakini pia akaja ngoma labda za kuamsha, kupati na vitu vya namna hiyo, zimekuja ngoma nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo amekuwa aki maintain hiyo status yake na kuwa kila siku anataka kuwa on top of the game na kuja na trend mpya. So imefika labda level sasa anaanza kukuremind au kukuambia kwamba mimi ni baba lao, na ameenda kutoa mifano mingi sana, akamtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, JPM, John Pombe Magufuli, pamoja na Waziri Mwakyembe na watu wengine kibao. So sometimes kwenye art kuna hiyo room, unanipata bana, kwamba mtu anafika wakati anaanza kutoka nje ile comfort zone ambayo wewe ulikuwa umemzoea siku zote kuimba, sio tu kuumizwa kila siku, sio tu kupati kila siku. Now it's time labda kuonyesha vitu ambavyo yeye ameweza kuvifanya au amevinotice kwenye game na kuanza kuwasalute watu na kusema labda hawa ni baba lao na vitu vya namna hiyo. So inaweza pia ikawa ina appeal more to youth, to children, watoto na vitu vya namna hiyo. Hizo zote ni namna ambavyo msanii anaweza akacheza nazo ili kuweza kugusa mashabiki kwa namna mbali tofauti. Lakini pia inakaa hata kibiashara, kwa sababu show ambayo anaenda kuifanya hiyo show yake mwenyewe anaona labda akija na aina hiyo ya huo muziki pia inaweza ikaja ikaamsha na vitu vya namna hiyo, kwa sababu kuna nyimbo ambazo zinakuwa katika radio tu, kuna nyimbo zipo kimatamasha tu na vitu vya namna hiyo. So labda ni aina tena nyingine ya kuja kitu gani cha tofauti ambacho anaweza kaenda akakifanya kwenye show yake tofauti na vile ambavyo tumekuwa tukimsikia siku zote, huenda hiyo ikawa ni moja kati ya njia.
Sawa sawa, mimi nilikuwa nataka uache kwa neno moja Watanzania ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia online TV ya Kaskazini.
Yeah, kwanza wasubscribe kwenye channel yako, lakini kingine tuendelee kusupport industry ya Bongo Flava, Bongo Movie, sanaa ya burudani Tanzania kwa ujumla, na pia Tuendelee kama ni kununua kazi za wasanii, ni kama ni albums, kwenda kwenye shows, kulipa viingilio, kwa sababu unapolipa pale kiingilio ni kwamba unamsupport msanii wako ambaye wewe unampenda kichizi, lakini pia yale malipo ambayo unayafanya yanarudi pia katika maendeleo, kwa maana kodi inakusanywa, na hiyo kodi ikikusanywa inakuja kutengeneza barabara, inakuja kutoa elimu bure, inakuja kuweka miundombinu sawa na vitu vya namna hiyo. So tunaposupport sanaa, tuna support ajira na pia tuna support maendeleo ya nchi yetu. Hiko ni kitu cha msingi sana ambacho inabidi tukizingatie. Other than that, niwatakie kila la heri na nyie pia katika mapambano yenu na katika hustle zenu. Love iendelee kutawala siku zote. Love always win. Kizazi.
Nashukuru sana kizazi sana.
Barida man.
Poa poa.